Hii ni taarifa ya jimbo la Tunduma ya kila ushirika na malengo yao na changamoto zao. Utangulizi. Baba Askofu Mkuu, Askofu, Makamu Askofu Mkuu na Katibu Mkuu pamoja na wajumbe wote, ifuatayo ni taarifa ya maendeleo ya jimbo la Tunduma kwa kipindi cha miezi 6. Ushirika. Ushirika wa Mapogolo una jumla ya Wakristo 96. Kati ya hao watoto ni 62, wakubwa ni 34, wakiwemo wanaume 11, wanawake 23. Malengo ya ushirika wa Mapogolo: wana ujenzi wa kanisa pale Mapogolo. Changamoto zao ni maendeleo hafifu katika kanisa. Taarifa ya ushirika wa Namole. Taarifa ya ushirika wa Namole. Ushirika wa Namole una jumla ya Wakristo 112. Kati ya hao wanaume ni 20, wanawake 55. Jumla ya watu wazima ni 75 na jumla ya watoto ni 37. Malengo ya ushirika wa Namole: wamepanga kulima shamba hekari 1 la mahindi. Mbili, wana mpango wa ujenzi wa kanisa na wamepangiana michango kwa kila mshirika kutoa 25,000 ili kuweza kununulia bati la kisasa Msau, na kwa kila kiongozi ni kutoa shilingi 50,000 sawa na kununua bati mbili kwa kila kiongozi. Changamoto zao: kwa mwezi wa kwanza na wa pili mahudhurio yalikuwa hafifu na ndio maana hawakufanya vizuri kwa miezi hiyo miwili. Taarifa ya ushirika wa Chiwezi. Ushirika wa Chiwezi una jumla ya Wakristo 213. Kati ya hao watu wazima ni 90, wanaume wakiwemo 33, wanawake 90, watoto me ni 40, K 50. Jumla ya watoto ni 90. Malengo yao: ushirika wa Chiwezi wana ujenzi wa kanisa la kisasa kubwa pale Chiwezi. Changamoto yao ni baadhi ya washirika kutohudhuria ibada mara kwa mara. Taarifa ya ushirika wa Tunduma. Ushirika wa Tunduma una jumla ya Wakristo 312. Kati ya hao wanaume ni 47, wanawake 100. Jumla ya watu wazima ni 147. Watoto Mei ni 67, K 98. Jumla ya watoto ni 165. Malengo ya ushirika wa Tunduma: kukarabati kanisa na kuweka madirisha, kupiga plasta na kupaka rangi ukuta wa kanisa. Mbili, kuweka marumaru katika sakafu. Changamoto zao: Wakristo ni wavivu kufanya ibada, kuhamahama kwa nia ya kutafuta maisha. Kwa hiyo ushirika unashindwa kuwa na Wakristo wa muda mrefu kwa pamoja. Tatu, kutoa michango iliyopangwa na kanisa kwa muda mwafaka. Ushirika wa Msinde. Taarifa. Ushirika wa Msinde una jumla ya Wakristo 92 wakiwemo wanaume 21, wanawake 36. Jumla ya watu wazima ni 57. Watoto me ni 15, K ni 20. Jumla ya watoto ni 35. Malengo ya ushirika wa Msinde: kununua vyombo vya mziki. B. Kukarabati kanisa. Tatu, kulima zao la mahindi. Ushirika wa Chindi una jumla ya Wakristo 115, wanaume 39, wanawake 43.
Jumla ya watu wazima ni 82, huku watoto Mei tukiwa na 15, K 18, jumla ni 33. Malengo ya wanaushirika wa Chindi: kuboresha kanisa ili kuliinua kiuchumi. 2, kufuatilia washirika waliovunjika moyo kwa sababu ya migogoro. Changamoto: upungufu kwa Wakristo, viongozi kutoheshimiana. Taarifa ya ushirika wa Msamba. Ushirika wa Msamba una jumla ya Wakristo 59, huku wanaume wakiwa 6, wanawake 23. Jumla ya watu wazima ni 29. Hawa wenyewe hawana changamoto wala hawana malengo. Ushirika wa Chiwanda. Taarifa. Ushirika wa Chiwanda una jumla ya Wakristo 675. Kati ya hao wanaume ni 100, wanawake 270. Jumla ya watu wazima ni 370, huku watoto Mei ni 138, K 167. Jumla ya watoto ni 305. Malengo ushirika wa Chiwanda: kumalizia ujenzi wa kanisa Nkangamo, kuweka kuwa ya kisasa zaidi. 2, kuanza kujenga jengo jipya la kisasa Chiwanda na maandalizi yameanza. 3, kununua busta ya mziki pale Chiwanda. 4, kulima shamba hekari moja la mchungaji. 5, kufanya uchaguzi wa viongozi mwezi Septemba. 6, kusaidia jumuiya ya kina mama. Changamoto za ushirika wa Chiwanda ni deni la shilingi 7,450,000 la ujenzi wa kanisa la Nkangamo. 2, viongozi kutowajibika ipasavyo, wazee wa kanisa. 3, vijana kuoa bila utaratibu wa ndoa. 4, asilimia kubwa ya Wakristo hawahudhurii ibada katikati mwa wiki. 5, matawi hayatoi taarifa za vikao kwa mchungaji. Taarifa ya ushirika wa Chikaza. Ushirika wa Chikaza una jumla ya Wakristo 122, wakiwemo wanaume 6, wanawake 16. Jumla ya watu wazima ni 22. Watoto Mei ni 36, K 64. Jumla ya watoto ni 100. Malengo ya ushirika wa Chikaza ni kununua uwanja wa kanisa, kwa sababu uwanja ambapo lipo kanisa sio uwanja wetu. Taarifa ya ushirika wa Chipaka. Wakristo 615 wakiwemo wanaume 35, wanawake 90. Jumla ya watu wazima ni 125. Watoto Mee ni 190, K 300. Jumla ya watoto ni 490. Malengo ya ushirika wa Chipaka ni kuendeleza kukarabati kanisa, kulifanya liwe imara kwa kuwa Chipaka ni mjini. Changamoto: Wakristo kuhama kanisa na wengine ni wavivu tu. Taarifa ya ushirika wa Katete. Ushirika wa Katete una jumla ya Wakristo 627, huku wanaume wakiwa 80, wanawake 100. Jumla ya watu wazima ni 180. Watoto jumla yao ni 267, huku Mei ikiwa 136, K 131. Malengo ya ushirika wa Katete ni kukarabati kanisa na kununua viti vya plastiki. 2, tumefungua tawi jipya Ndelema ambalo lipo chini ya ushirika wa Katete. Baba Askofu Mkuu na Makamu Askofu Mkuu pamoja na katibu. Kwa mujibu wa taarifa ya washirika iliyotoa hapo juu, inaonyesha kuwa jimbo la Tunduma lina jumla ya watu 1796. Kati ya hao wanaume ni 283, wanawake 656 na watoto ni 857. Idadi ya walipa zaka kwa ujumla ni 939 jimbo la Tunduma. Taarifa ya makusanyo. Taarifa ya makusanyo na makamu pamoja na katibu mkuu na wajumbe wote. Ifuatayo ni taarifa ya makusanyo ya zaka, sadaka, shukrani. Makusanyo ya zaka. Kiasi walichokadiriwa na kiasi walichotoa. Tawi la Chiwanda walikadiriwa shilingi milioni 1. Kiasi walichotoa wametoa shilingi milioni 1, wao wameshamaliza. Tawi la Ngangamo wamekadiriwa shilingi milioni 1, kiasi walichokitoa ni 700,000 hela za Kitanzania. Ushirika wa Katete wamekadiriwa milioni 1, mpaka sasa kiasi walichotoa ni 118,000 tu. Ushirika wa Chipaka wamekadiriwa kiasi cha shilingi milioni 1, kiasi walichokitoa ni 530,000. Ushirika wa Tunduma wamekadiriwa kiasi cha shilingi milioni 1, mpaka sasa wamekusanya 166,000. Ushirika wa Mapogolo wamekadiriwa shilingi 250,000, mpaka sasa wamekusanya shilingi 40,000 tu. Ushirika wa Chikaza wamekadiriwa 250,000, mpaka sasa wamekusanya 90,000. Ushirika wa Msinde wamekadiriwa 500,000, mpaka sasa wamekusanya 170,000. Ushirika wa Namole wamekadiriwa 800,000, kiasi walichokusanya wamekusanya 352,000. Sakamwela wamekadiriwa shilingi 400,000, mpaka sasa hakuna walichokusanya. Ushirika wa Chiwezi wamekadiriwa shilingi milioni 1, mpaka sasa wamekusanya kiasi cha shilingi 223,000. Msambatu wamekadiriwa milioni 1, mpaka sasa wamekusanya kiasi cha shilingi 80,000. Ushirika wa Chindi kiasi walichokadiriwa ni milioni 1, mpaka sasa wamekusanya kiasi cha shilingi 30,000. Jumla ya makusanyo tuliyokusanya toka Januari mpaka Juni ni 3,276,000. 3,276,000. Matumizi ya jimbo kwenye vikao, ziara, kuchapa nyaraka na misaada ni 200,000. Matumizi ni 398,000. Kwa hiyo fedha iliyokusanywa na kuingia misheni ni 2,878,000. Maombi ya jimbo. Baba Askofu Mkuu, tunaomba asilimia za makusanyo ya zaka na shukrani na sadaka, asilimia iwe inarudi jimboni. 2. Tunaomba Baba Askofu Mkuu awe anafanya ziara kwenye matawi madogo, asiishie kwenye matawi makubwa, kwa kuwa matawi madogo wengi wao hamfahamu kiongozi wetu Askofu Mkuu. Namba 3, wakuu wa kanisa mnapofanya ziara jimboni, tunaomba mtoe taarifa kwa mkuu wa jimbo.
Namba 4, tunaomba wachungaji wateule wote ambao taarifa zao tumezileta wabarikiwe. Tunaomba swala la kanisa la Mpemba ofisi kuu mlitolee ufafanuzi, kwa maana nyaraka hatimiliki zipo kwenu. Tunaomba pia swala la ushirika wa Ubaruku Mbarali litolewe ufafanuzi, jimbo linapata taarifa kutoka Ubaruku kuwa mawasiliano yapo na ofisi kuu. Mwisho, Baba Askofu, tunakutakia heri ya kazi ya Mungu pamoja na viongozi wote. Hii ni taarifa ya jimbo la Tunduma, naomba kuiwasilisha.